Level 5 kulingana na sheria ya health ambayo tuliweza kudomesticate ama kupitisha kama county kulingana na vile national government ilipitisha. Tumekuwa na sheria ambayo inasema hizi hospitali lazima ziwe na board members, na board members lazima wakuwe wamefika kiasi fulani ya masomo na experience. Na majina hiyo tulipeleka kwa county assembly, wakaenda through vetting, na leo wameweza kuapishwa kulingana na sheria, na watafanywa kitu ambayo inaitwa induction next week, ndio waweze kujua kazi yao na expectations zile tuko nazo kwao. Nimewaambia ya kwamba ni lazima wajitayarishe, number one, kufanya kazi ya maana kabisa, kwa sababu health is very important kwa county government na kwangu, na lazima wawe tayari kukasirisha wengine, kwa sababu hii kazi ni kazi ngumu. Na tumeongea kwamba watahakikisha wana monitor, wanafanya oversight ya ile kazi inafanywa kwa hizo hospitali, na wana report vile maneno inaendelea, na wana monitor vile supplies za hospitali zinaingia na zinatoka. Kama ni dawa, wanaangalia vile zinatumika kila siku. Kwa hivyo nimefurahi kwamba tuko na kamati mzuri ambazo zitaweza kufanya kazi na zitarahisisha kazi yetu kama county, especially for me and my deputy. We feel that hizi committees zitaweza kurahisisha kazi ile ambayo tunafanya hapa county. So it is good niambie wananchi wa Embu County kwamba sasa tuko na komiti mpya, mtaweza kuzijua, tutapost na hata kwa mahospitali mtaanza kuwaona wakizunguka wakifanya oversight yao, ndio mambo iweze kuendelea vizuri. Going forward, kila hospitali itakuwa na akaunti yake. Kulingana na sheria, tuko na kitu inaitwa Facility Improvement Fund. Kwa hivyo pesa yote ambayo tunarudishiwa na SHA, na ni mingi kabisa, inarudi directly kwa hospitali ile wamesimamia. In fact, sio level 4 peke yake, kila level 3 in Embu, kila level 2 in Embu iko na account. Kwa hivyo pia watu wa Embu wajue kwamba mtakuwa mnasikia tuko na account mingi sana, lakini account za mahospitali kulingana na sheria. Na kwa hivyo watakuwa wanafanywa audit as individual hospitals. Level 5 na level 4 will be done audit na Auditor General. Na nimewaelezea ile report ilitoka kabla niingie na ilikuwa mbaya sana. So tumesikizana pesa itumike vizuri na kukuwe na accountability, transparency ya vile pesa zetu zinatumika. Na sisi pia tutakuwa tunafuatilia through our own internal auditors kuhakikisha pesa inatumika vile inatakiwa.